Amefika hapa kutoka nchini kwake kwanza kwa mabadilisho ya mambo mbalimbali ambayo tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa Msumbiji, lakini pia Wizara ya Afya ikampa heshima ya kuja kuweka jiwe la msingi la hospitali ya kanda. Kwa hiyo kwa ujumla ni katika kujenga undugu na urafiki wa nchi hizi mbili, na wataalamu wetu wamezungumza mambo mbalimbali ya maendeleo yanayohusu nchi hizi mbili, na nafikiri mimi nimeridhika kabisa na yeye Mheshimiwa Rais ameridhika kabisa. Kwa hiyo niwashukuru wote wa pande zote mbili, Msumbiji na Tanzania, kwa kuendeleza uelewano huu mzuri ambao umekuwepo tangu waasisi wa mataifa haya mawili, marehemu Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere na marehemu Samora Machel, ambao wote wametangulia mbele ya haki, lakini umoja na undugu wa nchi hizi mbili ukiendelea kuwepo. Mimi niwatakie tu siku njema na heri ya mwaka mpya, na mkirudi Msumbiji, naomba ufikishe salamu zangu kwa wanamsumbiji wote kwamba Tanzania, undugu wa Tanzania na Msumbiji utaendelea kuwepo leo, kesho, hata maisha yote, kwa sababu undugu huu hauwezi kuvunjika hata siku moja, na tutauendeleza. Na ni washauri wa Tanzania tuendelee kufanya biashara kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu, tujenge uchumi wa nchi zetu, lakini tulinde usalama wa nchi.
Niaba ya safari yetu ni kukamilisha mawasiliano, maendeleo au cooperation, na pia kama rais wa SADC sasa, baada ya kupata funguo kutoka kwa Rais Magufuli mwaka jana mwezi wa 8, tulipata huu muda ili kuchenji mawazo kuhusu mambo ya nchi zetu yanakwenda vipi, uchumi. Tumeongelea pia kuhusu mambo ya COVID, vipi tuna manage, na pia kuangalia hata mambo ya usalama tunafanya vipi. Kwa hiyo huo umekuwa mambo ya infrastructures, pia umekuwa kama tumechange na view na kujua nini kinaendelea hivi huku na nini tufanye kule kwetu kwenye integration ya Afrika huku East kwetu huku SADC, mambo ya usafiri, ya uchumi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mkutano wetu, maongezo yetu yamekuwa na rutuba nyingi, manake tutaendelea na commission zetu zifanye kazi ili tuwasiliane huu wakati wa.
Waheshimiwa Marais, hospitali ya rufaa ya ngazi ya kanda Chato sasa inazifanya hospitali za ngazi hii za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tatu kati ya sita ukiunganisha na zile tatu ambazo serikali imeingia mkataba na mashirika yasiyo ya kiserikali. Kwa upande wa hospitali zetu ni hii yenyewe ya Chato, tunayo ingine ya kule Mbeya ambayo ilikuwepo toka zamani na kuna nyingine ya Mtwara Kusini ambayo unaenda kuikamilisha kwenye kipindi hiki kama ilani ilivyoelekeza. Hospitali hii itakapokamilika itahudumia takriban wananchi milioni 14 kutoka mikoa ya Kagera, Kigoma, Tabora, Rukwa, Geita na wilaya za mikoa ya Mwanza na Shinyanga ambayo inapakana na mkoa wa Geita ilipo hospitali hii. Waheshimiwa Marais, awamu ya kwanza ya ujenzi wa hospitali ya kanda Chato ilianza tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2017 kwa lengo la kujenga majengo ya huduma za wagonjwa kama tulivyowaonyesha hapa hivi punde. Katika kukamilisha awamu hii ya kwanza, jumla ya shilingi bilioni 16 zilikadiriwa kuhitajika, ambapo hadi sasa Mheshimiwa Rais, kupitia serikali yako umeshatoa jumla ya bilioni 14 sawa na asilimia 87.5. Tupige makofi. Na ujenzi kama unavyoona umekamilika kwa asilimia 90 katika awamu ya kwanza, ikitarajiwa kwamba makabidhiano ya miundombinu hii ya awamu ya kwanza itafanyika mwezi Machi mwaka huu 2021. Waheshimiwa Marais, pamoja na ujenzi huu, jumla ya nyumba 20 za watumishi zinaendelea kukamilishwa na mkandarasi wa Shirika la Nyumba la Taifa National Housing Corporation kwa gharama ya makadirio ya shilingi milioni 800, na utekelezaji halisi wa mradi huu nao umefikia asilimia 85.
Vile vile wakala wa barabara vijijini TARURA naye anatekeleza kazi za ujenzi wa barabara za mzunguko wa ndani ya hii hospitali zenye urefu wa kilomita 1.4 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.6. Vile vile SUMA nao hawako nyuma, wanashiriki kujenga uzio katika hospitali hii unaokadiriwa kugharimu milioni 400 na kazi inaendelea. Makofi kwa Mheshimiwa Rais.